Sasa tuna jambo hili lingine, mwanafunzi alitoroshwa huku amefaulu kidato cha tano, amefaulu kwenda kidato, aliyotorosha alikamatwa na baadaye akaachiwa. Sofia Mbogo. Sofia Mbogo yuko wapi? Yuko mwanafunzi yuko wapi? Alafu Melina Matayo Ngole, mtoto wangu alifungwa gerezani bila makosa na amehukumiwa miaka 35. Kweli uliopo hakufanya hilo kosa.
Kwa jina naitwa Sofia Adam Mbogo,
Huyo mwanafunzi yuko wapi mama? Na hili jambo ilikuwaje? Na alifaulu kwenda level gani?
kidato cha tano.
Kidato cha tano. Nani kamtorosha?
Paulo Peter Kinyua.
Yuko wapi huyo Paulo Peter Kinyua?
Sielewi hili jambo analifahamu askari ni mkuu wa kituo ni Mwakagenda.
Mkuu wa kituo, hebu tuambie huyu kwa nini mmemwachia na amemtorosha mtoto? Tena mtoto aliyefaulu kwenda kidato cha tano. Torosha mwanafunzi, hilo ni kosa la jinai. Yuko wapi mkuu wetu wa kituo? Yuko wapi?
Ndio. Yule pale.
Ni huyu huyu. Kamanda Paulo yuko wapi? Ana tuhuma ya kumtorosha mwanafunzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni huyu mama alikuwa anamtuhumu Paulo Kinyua kwamba amemtorosha binti yake. Yule Paulo Kinyua tulimuita pale kituoni tukamfanyia mahojiano na alikana. Na kuna namba ambayo alitupa yule binti ambayo baada ya kuipiga alipokea, akakataa kwamba Paulo Kinyua hajamtorosha ila hana maelewano na mama yake, ndio maana aliamua kutoroka. Anasema kila siku ni ugomvi. Na Paulo Kinyua tulimdhaminisha.
Haya, mamake anataka asome.
Ndio.
Sasa mtafuteni huyo binti, mwambieni hana tu maelewano na mama yake, lakini Mama Samia anataka asome.
Sawa sawa. Sawa sawa mheshimiwa.
Hebu mtafuteni, mleteni tuje tumpeleke shule.
Sawa sawa.
Tutampeleka shule nyingine.
Sawa mheshimiwa.
Tutampeleka shule ya boarding, na hata kama atataka likizo awe anaenda Ikulu, atakuwa anaenda Ikulu, ila tu asome. Kwa sababu haya maisha hamsomei mama yake, anasoma kwa ajili yake. Hatuandai watoto kwa ajili yetu, tunawaandaa kwa ajili ya taifa hili na wao wenyewe. Jamani, si kweli? Mtafuteni binti, mwambieni kwa upole tu, kwa sababu inawezekana anahitaji counseling. Inawezekana amepata msongo ule ambao anahitaji counseling. Kwa hiyo mtafuteni, tutampeleka shule. Mama Samia ameshajenga shule nyingi tena za bweni kila mkoa, na hata Iringa ipo. Lakini sio hivyo tu, anatoa scholarship, sio mikopo, scholarship za kwenda kusoma nchi yeyote duniani. Hivi tunavyoongea zaidi ya watoto 50 wameenda kote duniani.
Amina.
Kwa hiyo mtafuteni, ongeeni naye, mpeni counseling, mwambieni fursa asipoteze. Tena kidato cha tano. Nyie wanangu wa sasa hivi, kwa sababu mama amejenga shule nyingi, mnaanza kuchukulia ya mambo poa. Sisi wakati unaenda kidato cha tano, kwanza unaambiwa usiage mtu yeyote. Utarogwa. Usiage mtu yeyote, na kutoka unatolewa asubuhi nzito nzito sana, saa 10 10 hivi.
Ninyi mnaanza kuchukulia poa tu. Umeshafaulu kidato cha tano unaacha tu kwa sababu ya ugomvi wa familia. Hausomei familia. Hili ni jambo la nchi. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Bwana. Kwa hiyo atafutwe tu afanyiwe counseling. Mama ameshasambaza shule nyingi za kutosha. Mama yetu.
Kwa majina naitwa Melina Matayo Ngole na mwanangu.
Makatibu kueni na namba ya kamanda pale. Akipatikana mleteni Dodoma. Mleteni Ikulu ndogo ya Dodoma.
Kwa majina naitwa Melina Matayo Ngole.